Uko na swali? Uko na hakika nitakupa mic? Wacha nisikie swali lako alafu nirudi huko.
Asifiwe Yesu, Pastor.
Amen.
Pastor, mimi nilikuwa nauliza aje? Si ngumu, Pastor.
Si ngumu
Sasa mimi nilikuwa nataka unifundishe kuhusu maisha yako.
maisha yangu.
Vile ambavyo wewe unafanya, ni nini wewe unafanya kiwango ya kwamba wewe unapanda juu haushuki na wala haukai stagnant. Hiyo ndio swali la kwanza.
Tuanzie hapo ndio uulize ya pili. Okay. Ameuliza swali nzuri. Nashukuru Mungu tangia nianze kumlea at least anakuwa soft. Leo si kama siku ile. Okay. Mwanangu, niko kama nyinyi tu. But number one, tuseme kwa mfano sinafanya hii huduma. Hii Kenya kuna mahali naweza nikaenda nikafanya mkutano kusijae watu
Hapana.
hata nisipotangaza. Now tuseme hapa Kenya nimeshafika, tuseme mfano top, si ndio? So I either die spiritually in terms of ministry, or I continue, growing. And to continue to grow, it means hapa nimefika, I don't need to sweat.
Okay.
Juzi nimeenda Kisumu nikaficha watu ili kusije watu wengi. I wanted to talk to member of the church, sio watu. Naendelea kuongea. So nikisema mimi niombe niende kuhubiri Kisumu, I'll be doing nothing. Umenielewa? So hapa ndio kifo cha huduma yangu. Hapa. I don't need to fast, I don't need to pray to talk to people in Kisumu. Ni kweli? Sababu wote wananijua, ni sawa. But I need to grow. I don't want to die. Sababu the moment I stop fasting and praying and giving and obedience and love, hizi 5 principles nikiziacha, do you know what will happen? Nitaanza hivi. Unaona? Nitaanza hivi. Alafu itasemekana huyo pastor alikuanga na nguvu za Mungu kitambo. What I need to do, I need to get out of this comfort zone. Ni lazima nitoke hapa, nijitafutie shida. Sasa nikienda mahali kama Tanzania, lazima niende ng'ambo kwa wachawi, mahali ambapo itanifanya mimi nifunge na niombe, maana nisipofunga na kuomba sitakuja na miguu yangu. Nimeambiwa miguu inapoteanga huko. Niliambiwa huko Mbeya, ukienda Sumbawanga, ukienda sehemu ya Njombe huko, waweza lala ukiamuka hauna mikono. So I have to go to where witches live. Na wakati huo nikienda airport ya Mombasa, ndege yangu ambayo natumia engine zake zimezima. Sasa nimejua, aha, ninakuwa.
Nitafanya maombi, ndege itaenda Mbeya. Nikiwa Mbeya Sunday asubuhi, basi letu moja, hizo basi ni mpya, zero mileage, tukaambiwa haiwaki. Ikifunguliwa inapatikana panya hapo, eti imetoka na panya Mombasa. Panya itasafiri kutoka hapa mpaka Mbeya ifike kule ndani ya gari? Itawezekana kweli? Si unajua huyu panya anaishi Mbeya na alikuwa anatafuta nani, si ndio?
Eh.
Sasa hapo Mbeya nikaingia kwa room ile nyumba ambayo nilikodishiwa. Nikianza kuoga, hita haifanyi kazi, imezima. Hiyo nyumba yote hita haifanyi kazi na imekuwa ikifanya kazi, lazima tuchemshiwe maji iwekwe kwa besheni. And the more I face these challenges, the more I grow in power. The only thing that keeps you growing, challenge. The moment there is no challenge, you are dead.
I understand. Kusema.
Sasa unaona Kisumu nafanya crusade tofauti. Nimeweka billboards na siendi Kisumu tu, nakusanya nchi nzima huko. Alafu ninapiga Kisumu kwa mambo ya kutafuta hao wa area hiyo waje hapo. I don't do the same thing. The only thing that keeps me going, if there is comfort zone, I change and I look for problems. Sometimes I create them myself. Unaona hii ibada nafanya usiku na mchana, hiyo ndio kitu ngumu, hakuna mtu anafanya.
Eh.
But I created the problem myself. The first day, the second day I was very weak and tired. The third day was yesterday. I recovered yesterday. And I knew it was difficult. I'm doing something I've never done. I don't want to stay there. Sababu natamani hata nyinyi pia mbarikiwe kwa kiwango kingine, isiwe kile kile.
Amen.
So ukibarikiwa ukawa na duka ama ukawa na business, unauza nini? Pikipiki mnahitaji huko nduthi,
Eh.
piki piki. Zikishafika kama pikipiki 150 unaweza kuagiza kutoka ng'ambo. Fikiria, sio wewe ndio uliletewa nduthi. Jipatie gharama, fungua showroom ya magari. Wacha utoto wa pikipiki miaka yote.
Amen.
Na ukifungua showroom ya magari hapa Mombasa na ukaona imeinuka mpaka uko na wateja, wacha kuwa mtoto, jipandikie challenge. Challenge nyingine, fungua duka nyingine Kampala. Duka nyingine ukiona Kampala, Dar es Salaam, uko wapi, uko na maduka na unaendelea mpaka unaweza kulala, toka hapo, fungua nyingine wapi? South Africa. That is how people grow. Lakini wengine wananiangalia hapa, walikufa kitambo, maisha ni yale yale, mpaka nikiongea na kai. So what keeps me going is challenge. If there is no challenge, I look for challenges. And if I can't find challenges, I create them.
Yeah.
To help me. Can I give you a story, my daughter?